Kama kuna wapenzi wanakusikiliza, utawashauri ambao ni ngumu kusema wataenda kujifunza, watatuletea siasa hapa. Utawashauri tufanyiane massage ama tusifanyiane?
Mi nashauri wafanyiane, ila tutumie hizi bando zetu vizuri.
Okay.
Unanielewa eh?
Eh,
Ehe, tufanyiane hizi relaxation massage. Pia ukiweka bando yako jifunze.
sio kazi ngumu, sio kazi ngumu.
Na sio hii ya kawaida, si kazi ngumu kwa ajili ya kumfurahisha mpenzi wako, unaweza ukamshika popote unapotaka. Ila usitumie manguvu sana, pia kuwa gentle wakati unafanya massage.
Ah, itakiwa kuuma.
Hizi za kawaida za kurelax, za kumfurahisha mtu haitakiwi kuuma. Na ukishaona tu mwenzio kakufanyia massage, yani unaumia, mwambie tu either apunguze pressure ya mkono, yani nguvu, ama aache kwa kipindi hicho.
Inaweza ikafanyika bila kilainishi chochote.
Kiuzuri ni bora iwe na mafuta ama inakusaidia.
Okay. Mafuta gani kwa mfano ya nazi?
Mafuta sana sana mafuta ya maji.
Ah. Kama ya nazi
Ehe, kama ni ya nazi ama mafuta yote tu yanapendezea.
hivi, mbali na kurelax tu, kama ni kwa sababu watu wengi wanaiangalia kama ni issue ya starehe, lakini faida nyingine za massage ni nini?
Massage ni tiba. Ni tiba.
Kabisa?
Mimi nilichogundua kabisa, mimi nilichogundua watu wengi sana sasa si vijana, achana na wazee na nini, vijana si ndo tuna nguvu ya taifa.
Yeah.
Tunahangaika sana. Kwa hiyo wa vijana wengi sana tunahitaji massage kwa sababu inasaidia akili, una relax, kwa sababu tunafanya kazi sana, tunafikiria sana, tunachoka.
Yeah.
Hata usifanye kazi, kitendo tu cha wewe kufikiria kuliko uwezo wako, mwili unakuwa una sense vitu tofauti.
Na
Yani mwili unakuwa uko so tense, yani umekakamaa fulani, kwa sababu huwezi kujua, utasikia tu kichwa kinauma, mbona mabega yamekuwa tight sana, mwili mzito.
na huwezi kujua kama ukikaa na hiyo hali.
Yani hiyo tayari mwili, uzuri wa mwili wa binadamu, yani haichukui, sio ngumu sana kujua kwamba kuna mabadiliko katika mwili. Yani unakuonyesha haraka sana kwamba jamani, hapa kidogo mimi siko sawa. Kwa hiyo sometimes unaweza, kuna watu wengi pia, hata mimi ishawahi kunitokea, mtu unaenda hospitali unapima kila kitu hamna, kumbe tu umechoka.
Ah, okay.
Dokta anakuambia mbona hamna kitu chochote? Hamna bwana dokta, pima, kwa sababu watu wengi wanaona ni bora ile pesa wanaoitoa bora akutwe na gonjwa kuliko hela kwenda umenielewa?
Kuliko kwenda.